Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli kuhusiana na Haji Manara na Mwijaku. Tunafahamu hivi karibuni wamekuwa wakitupiana maneno huko mitandaoni ya kudhalilishana kweli kweli, lakini hili limetengeneza sura mpya, na hii ni baada ya Mwijaku sasa kumshtaki Haji Manara na kumpeleka huko Central akafanyiwa mahojiano na nini. Sasa mnataka kujua imeanzia wapi? Hebu turudi kidogo hapa kusoma kile ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika. Kuna chatting ambazo Juma Lokole ameweza kuzivujisha hapa ambazo ni za taarifa hizo za Manara kwenda Central. Huyu jamaa bwana ambaye amechati naye hapa anasema hivi: we jamaa umelala huko mashamshamu, mjomba wako Haji yupo polisi hapo Central anahojiwa. Alafu Juma sasa kajibu akasema kafanya nini tena jamani mjomba? Akaendelea kusema kwamba uwii kumekucha. Jamaa akaendelea kusema kwamba inasemekana anadhalilisha watu mitandaoni eti, alafu akaweka emoji ya kucheka pale jamani. Lokole kasema hivi, kamdhalilisha nani? Mbona Haji anaposti mambo yake na utani wake? Jamaa akaendelea kumpa maneno akamwambia ila nahisi ile video ya kumchamba Mwijaku kwamba ana matako makubwa ndio itakuwa imemponza. Huyu Juma Lokole ka emoji za kucheka pale akasema sasa Mwijaku na yeye si anataniaga wenzie, kwa nini kakimbilia polisi? Jamani, hizi ni chatting ambazo Juma Lokole aliweza kuzivujisha kuonesha taarifa hiyo. Lakini hapa kwa chini hapa akaweka caption hapa akasema, hey, jamani Mwijaku kampeleka polisi kaka Haji. Aka emoji ya kucheka pale akasema leo nimeamini mtenda akitendewa anahisi kaonewa. Mwijaku wewe si unaongoza kwa kutania watu, sasa imekuwaje kaka? Akaeka emoji za kucheka pale na emoji za kunyosha mikono juu. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye kuprove sasa hiki ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika ni sahihi. Ni kweli Mwijaku amempeleka Central Haji Manara. Sasa Mwijaku ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema hivi, na nukuu kama alivyoandika: kamdomo kamekuponza sasa, nilikwambia tumia akili usitumie tumbo kuropoka. Haya utawaeleza nini Fati, chombo cha mpira pupupu. Lakini hapa kwa chini kuna caption bwana kaandika hivi: ndugu yangu pole, kilanga upunguze sasa, nyoko wewe. Akifinywa hapo Central atasema nani yupo nyuma yake. Jamani, haya makubwa jamani, Waswahili wenzangu, madogo yana nafuu. Na hii ni kesi jamani, imeweza kufika huko, imefika pabaya jamani kwa Central. Mara ya kwanza aliweza kufanya interviews, ilikuwa ni siku za nyuma kidogo. Wote tunaikumbuka ile interview ambayo Manara alifanya na akamsema vibaya sana Mwijaku, na hii ni kutokana na kwamba Mwijaku alikuwa akizungumza mara nyingi zaidi kuhusiana na swala zima la Haji Manara kuanikwa huko mitandaoni. Sasa yeye leo hii baada ya kusema vibaya kuhusiana na makalio na nini, ikaonekana kama amedhalilishwa, akampeleka Central. Waswahili wenzangu, ninyi ndio majaji katika hili ambalo linaendelea huko mitandaoni kati ya Mwijaku pamoja na Haji Manara. Ni nani yuko sahihi na ni nani ambaye hayuko sahihi? Nimewakabidhini ninyi karatasi na peni muandike comment yenu hapo chini, lakini nimewakabidhini nyinyi rungu kama kumponda mtu mumponde katika hili ambalo linaendelea huko mitandaoni. Mimi ni Mswahili na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.